Walmuradu bilwadhi, na muradi wa kuwekeza, ja'alu shay, kukifanya kitu sababan li shay, ni sababu ya kitu kingine, akhar chingine, au shartan lahu, sharti yake, au mani lahu, kizuizi chake, au sahihan, au sahihi, au fasidan, au ubovu, au azima, au azimio, au rukhsa, au rukhsa. Kwa utapata vitu vifuatavyo. Piga mstari kwenye ja'alu shay'i sababan, piga mstari kwenye neno sababan, acha hiyo li shay'in akhar, au shartan, piga mstari kwenye neno shartan, au mani'an, piga mstari kwenye neno mani'an, au sahihan, piga mstari kwenye neno sahihan, au fasidan, piga mstari kwenye neno fasidan, au azima, piga mstari kwenye neno azima, au rukhsa, au neno rukhsa, piga mstari. Kwa hiyo utapata sabab, shart, mani, sahih, fasid, azima, rukhsa. Na hivyo ndio vitakavyosomeshwa kimoja baada ya kingine katika ahkamul wadhaiya. Lakini mara nyingi husomeshwa sabab, shart na mani, vile vitatu vya mwanzo. Hii sahih, fasid, azima na rukhsa katika vitabu vingine huwa hawaendi sana kuvifafanua, lakini huyu atafafanua yote. Kwa hivyo jambo kutegemea jambo jingine. Hebu tuone, wa hadhihi anwa'ul hukm alwadhi, na hizi ndio aina za hukumu za kuwekeza. Fa qawluhu ta'ala, bas kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema aqimis salata, simamisha sala, liduluki shamsi. Kiswahili cha zamani kwa kuseguka jua, Kiswahili cha sasa kwa kutenguka jua. Kwa kutenguka, simamisha sala kwa kutenguka jua, ila ghasaqi laili, mpaka totoro la usiku au kiza cha usiku. Ukitumia Kiswahili cha zamani duluki utasema seguka, na ghasaqi utasema totoro. Ukitumia Kiswahili cha sasa duluki utasema tenguka, na ghasaqi utasema kiza. Simamisha sala kwa kutenguka jua mpaka kiza cha usiku. Wanazuoni wanatofautiana juu ya neno duluk hapa. Wengi wamesema duluk ni adhuhuri, maana jua linatoka upande wa mashariki linakwenda upande wa magharibi. Likitoka linapokuja kukaa katikati ya wingu kwenye utosi, linakumulika hapa ukitembea. Likielemea kidogo upande wa magharibi ndio limeseguka au limetenguka. Sasa linakotoka ni mbali kuliko linako kwenda, safari yake imeshazidi nusu tangu limetoka. Kama linachomoza 12:30 mpaka 6:30 liko katikati, alafu 6:40 litazidi kidogo huku. Kwa hivyo kule linakokwenda litazama 12:30, na kama ikiwa hapa limeshafika hapa ni 6:40, ina maana safari ya kutoka kule lilikotoka ni mbali zaidi kuliko huku linako kwenda. Na hapa ndio zawal au duluk itakuwa ishapatikana, na ndio adhuhuri itakuwa imefanyaje, imeshaingia. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, simamisha sala kwa kuseguka jua, kwa kutenguka jua, ambayo ni sala ya dhuhuri kwa tafsiri ya walio wengi, ila ghasaqil layli, mpaka totoro la usiku au kiza cha usiku, ambayo ni lisha. Kwa hivyo sala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na isha zote zimo katika orodha ya wakati. Lakini kama tukitaka kwenda kwenye tafsiri kutakuwa na maneno mengi sana, lakini somo letu liko kwamba aya hii inatoa amri. Hadha alkalamu nafsuhu, maneno haya yenyewe, minashari, kutoka kwa mweka sheria ambaye Mwenyezi Mungu, huwa alhukmu alusuli alwad'i, ndio hukumu ya usuli ya uwekezaji. Manake sala imewekezwa kwenye jua, kwa maana kwamba jua likitenguka likazidi upande huu, adhuhuri itafanyaje? Imeingia. Kivuli cha kitu kikishakuwa mara mbili yake, alasiri imefanyaje? Imeingia. Jua likizama, magharibi imefanyaje? Imeingia. Kiza kikiingia totoro paka kiza hamuonani kama taa zijawashwa, lisha itakuwa imefanyaje? Imeshaingia. Kama sasa hivi. Sasa hivi ndio ghasaqi laili, huko hakuna mwangaza mwingine wowote wa jua unaweza kuashiria, hata ule ukungu ukungu mwekundu hakuna tena. Sasa ni kiza kabisa, ashafaqul ahmar ishaondoka, imekuja sasa hivi ashafaqul aswad, mutando mweusi tu moja kwa moja. Au angalau pale unakuja al-abyad kidogo mweupe mweupe, alafu unakuja, sababu kuna utandu kule wakati jua linazama na linapochomoza kuna kuja utandu. Wakati wa kuchomoza unaanza mwekundu, alafu unakuja mweupe mweupe, alafu tena ndo mwangaza moja kwa moja. Na wakati linapozama unaanza kuonekana mwekundu, alafu unakuja mweupe, alafu unakuja kiza moja moja kwa moja. Kile kiza ndio totoro la usiku, ghasaqil laili, ambalo alipoadhini hapa ndio ghasaqil laili kwa mujibu wa nyakati utakuwa limeshaingia. Wanalita totoro. Hadha alkalamu nafsuhu min ash-shari wal hukmu al-usuli al-wad'i, Hukumu ya kiusuli ya uwekezaji. Wajalu ad-duluki sababan, kufanya duluki kule kutenguka jua kuwa ndio sababu liujubi sala, wa kupasa kusali, ambayo ni sala dhuhuri kwa hapo. Wa shaghli dhimmati, na kuishughulisha dhimma almukallaf, yamlazimishwa biha, kwa ajili ya sala. Wal hukmu alfiqhi, ndio hukumu ya nini ya kifiqhi, kwamba lazima mtu akafanyeje, akasali sasa, kwa sababu wakati umeshaingia. Wa hakadha, na namna kama hii yatabayana, inabainika na alhukmu alusuli, kwamba hukumu ya kiusuli huwa nasu shar'i nafsu, ndio lile dondoo la kisheria lenyewe. Wal hukmu alfiqhi, na hukumu ya kifiqhi huwa al-atharu, ni ile athari alladhi yaktadhihi, inayoamuliwa nasu shar'i na dondoo la kisheria. Ndio maana ukakuta fiqhi zetu za zamani zote zilikuwa zinafundisha bila aya wala hadithi. Vitabu vya fiqhi vyote tulivyosoma vilikuwa hatusomi kwa aya wala hadithi. Hapa tuliwahi kusomesha Matnul Ghaya wakati fulani, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa hawapendi kwa sababu ile Matnul Ghaya haina aya wala haina nini, haina hadithi, ni fiqhi kavu kavu. Sasa watu wengine hawapendi, wataka lazima pawe kuna aya na pawe na hadithi. Hatukatai, ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini usisahau kabisa ile fiqhi, kwa sababu si watu wote wenye kuweza kusoma jambo, kila mmoja jambo lake kwa aya na hadithi. Sio kusoma tu, hata kusomesha pia. Si watu wote wanaweza kusomesha Uislamu alafu kila jambo akalitolea aya yake, kila jambo akalitolea hadithi yake. Si watu wote. Na kujenga uwezo huo kwa watu wengi ni kazi si ndogo. Kwa hivyo utakuta sehemu kubwa ya Uislamu wamelelewa kwa vitabu vya nini? Vya fiqhi, ambavyo havikuwa na aya wala hadithi. Ilikuwa ni fiqhi tu ambayo ni matokeo ya aya na nini? Na hadithi. Tumefahamiana vizuri hapo? Au labda nitoe mfano mwingine wa haraka haraka kwamba sisi tunakula vyakula, lakini wengi wetu hatuvioni vikipikwa. Tunaviona vishawiva tu vimeletwa kwenye meza. Umenifahamu? Na kwenda kumchungulia mkeo anapika, wazee wa zamani walikuwa wanasema mwiko, kwa sababu anaweza kujikuna mahala fulani alafu kamwona hapo hapo anatia tena mkono anakoroga kitu, ukashindwa kukila wewe. Lakini kama huone anakileta wewe unakula, tunasema vishaungua vyote hivi ndani ya chakula, eh? Anakumbuka Albahari ule zamani kulikuwa kuna nyimbo inaitwa mume wangu baba ana tabia mbaya sana, kila nikianza kupika huingia jikoni. Na yule anasema muongo sana mke wangu wazee, sina tabia kama hiyo. Eh? Ilikuwepo zamani, ilikuwa maarufu hapa sana.
Tabia ya mke wangu kazoea kudanganya.
Asante Sulemani, nakumbuka wakati wake wa bolingo anajirusha. Ndio mahala pake. Unaikumbuka yote ile? Haya. Mume wangu baba ana tabia mbaya sana, kila nikianza kupika huingia jikoni. Kwa hivyo inaonekana zamani ilikuwa kama mwiko mwanamume kuingia wapi? Jikoni, usubiri vimeletwa. Sasa usulul fiqh ni jikoni ndio zinakoandaliwa sheria. Halafu fiqh ndio chakula kilicholetwa juu ya nini? Juu ya meza. Sasa wewe hujui kimepikwa vipi? Kama kilitiwa limbwata humo ndani ili uzubae usahau kwenu, kumbuke kwa mkeo, hujui habari yote, wewe unapiga tu. Kwa hivyo fiqh inaweza kuwa ina limbwata, sisi tunakula tu. Usulul fiqh ndio mahala ambapo fiqh inapikwa. Na Uislamu umelelewa, Waislamu wamelelewa zaidi kwa fiqh, sio kwa usul. Usul fiqh ni wanazuoni, lakini Waislamu wa kawaida tumelelewa zaidi na nini? Na fiqh. Mashehe wetu wakubwa wakubwa zamani, anafungisha ndoa, anatoa khutba ya Ijumaa, anasalisha, kila kitu. Hana usuli, ana fiqh tu. Na mpaka leo tunao wengi sana ambao hawana usuli, wana fiqh tu, lakini ndio walioshika mikongojo wakatuongoza mpaka tukafika hapa tulipofika. Kwa hivyo siku haifai kuwadharau. Ukisoma usul fiqh usiwadharau, lakini kusoma usul fiqh ukajiongeza ni jambo zuri na linatakiwa. Dereva kuijua mashine ya gari yake si jambo baya. Asifikirie kila kitu apeleke garage, pengine kitu kidogo tu anaingia na spana mwenyewe anakaza, basi mambo yanakwenda. Kwa hivyo usuli unaweza kukusaidia, eh? Haya, twende. Wa hakadha, na namna hii yatabayana bainika anna al-hukm al-usuli, kwamba hukumu ya kiusuli huwa nasu shar'i nafsu, ni ile dondoo ya kisheria yenyewe, kama ni aya au hadithi au makubaliano ya wanazuoni au kiasi au Wal hukm al-fiqhi, na hukumu ya fiqhi huwa al-atharu, ni ile athari alladhi yaktadhihi nasu shar'i, inayoamuliwa na ile dondoo la kisheria. Wal ma'na al-awwal huwa al-muwafiq li-istilahi rijal al-qada al-mu'asir, na maana ya kwanza ndio inawafikiana na istilahi msamiati wa watu wa mahakama za kisasa. Watu wa mahakama za kisasa wanatofautisha baina usuli fiqh na fiqh katika mahakama zao. Fahum yaksiduna bilhukmi nafsi an-nass sadiri, wakitaja hukumu wanakusudia ni ile dondoo lilokuja min alqadhi, kutoka kwa hakimu, kwamba yule hakimu kahukumu nini tupe. Na nyinyi mawakili mnajua kwamba ile nani judgment yenyewe, ile document judgment, document ya judgment, sasa ile ndio usuli wa ile kesi yote alotumia yule nini, yule hakimu kuhukumu. Watu wa mahakama ndio wanaposema hivyo. Lidha, kwa ajili ya yaquluna, wanasema mantiqul hukmi kadha, wasema mantiki ya hukumu ni kitu kadha.
Lakini silaha alfuqaha, lakini mapatano na fiqh au la ni bora, wa awdah, na anaweka wazi zaidi, litafriqati, kutofautisha baina nasi dhati wa athari, baina nasi na athari yake ilivyo. Watu wa fiqh wao wanakuambia fiqh ni ili tuliosomeshwa bila aya wala hadithi. Usuli ni ile lilotegemea aya na nini na hadithi. Kule tunakokwenda kwenye aya, hadithi, ijma'i, qiyasi, kule ndo tunakwenda kwenye usuli. Lakini huku kwenye fiqh huku tumechukua vitu kavu kavu kavu. Na kwa mfano wangu ndio vile vyakula vilivyoko juu ya meza. Usuli ni kule alikokwenda jikoni ukaona vimepikwa vipi. Na usiwe kama yule jamaa aliyepewa kaimati akala vizuri alafu akaomba mbegu akapande kwao. Akasema mti huu mzuri sana, peni mbegu nikapande. Kaamba huu si mti, chini cha chakula. Kwa hivyo ukiujua usuli utajua kama ni mti au si mti. Au baina alhukmi shar'i, au baina hukumu ya sheria wa dalili na hoja yake, alladhi yadullu alayhi, inaonyesha juu yake, min qur'anin au sunnatin au ijma'in au qiyasin, kama nilivyosema. Kwa hivyo ukipata hukumu ukapata na hoja yake katika Qur'ani, ukapata na hoja yake katika sunna, ukapata na hoja yake katika ijma'i, ukapata na hoja yake katika qiyasi, hapo umekwenda kwenye usuli. Ikiwa hujavipata hivi, umepata hukumu tu, utakuwa umeishia kwenye nini? Fiqhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.